Nitishe tena.
Kama unavyojua majukumu yetu haya, kwa hiyo inabidi izike na hii hali.
Hapana, tunaenda wote. Sababu hatuna mtoto, tutaondoka wote.
Sawa, nimekuelewa. Tawapigia simu, tawaambia nimepata dharura. Kwa sitaenda, tutakuwepo tu nyumbani.
Gubu, gubu, gubu la Mpemba gubu.
Udugu wangu. Niambie. Ni kuna clip moja niliposti mtandaoni. Nilipata followers hivi. Wewe hivi hujaiona? Sijaiona. Pole. Watu kwanza kutoa comment zao. Huyu dada mzuri, wewe nini hivi? Mamangu karibu.
Mwanangu wangu sasa yaota mabawa sasa.
Karibu mamangu.
Huwafuata nini hapa?
Alikuwa amekuja kuna nili.
Nadhani kiwango ansahau, si ndio? Mimi nikata kabisa kwa mashoga zako kufika hapa kwenye mji wangu mie.
Sasa mume wangu ana shida gani? Chakula kikoba tu mume wangu, na taratibu.
Kwa mke wangu siku hizi wako na siku hizi wapendeza, waanza kutafuta mabwana, si ndio?
Mimi nakuheshimu mume wangu, siwezi kufanya hivyo.
Sasa kwa usalama wake mwambie aondoke kama sijamvuruga sasa hivi.
Anaondoka, anaondoka.
Likaja jini langu mimi hapa, jini makata hilo.
Mume wangu basi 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 kashaondoka.
Nitamkatakata mke wangu. Sasa mke wangu naona siku hizi wanisahau mke wangu. Kwa wataka mie nazibiwa, si ndio hapa?
Hapana mume wangu, mimi siwezi kufanyia hivyo.
Mke wangu mimi utaniua na pressure mimi. Kila siku nakwambia mke wangu sitaki kuniua na pressure mie.
Sijali mume wangu, unadhani mimi naweza kukusaliti? Mimi siwezi.
Wapika nini kwanza?
Kale.
Sasa fanya maajabu basi hapa. Sio kiasi kwa ataka nipige kelele tu, ataka nipige kelele tu.
Usijali, ajirudi tena mume wangu.
Gubu, gubu la Mpemba gubu.
Mdogo wangu Masatu.
Naam kaka.
Nafikiri tumeongea mambo mengi sana, lakini dhamira kuu ni kuja kuwaona. Na tunashukuru kwa tumekuta mgonjwa anaendelea vizuri, ni jambo jema.
Da, ni kweli kaka, na nafikiri hata sisi tumefurahi sana kwa ujio wenu. Tumefurahi na ndio iko kama hivyo mnavyotuona hapa. Mgonjwa ndio huyu hapa, lakini hali yake sio mbaya sana kaka. Tunashukuru sana kwa ujio wenu.
Vipi Mpemba wa Kigoma kafika hapa?
Kiukweli kaka hajafika kabisa Mpemba wa Kigoma hapa. Sijamuona.
Hii hatari.
Shemeji yangu, pole sana. Mdogo wangu, pole, utapona. Mungu yuko pamoja nawe, utapona. Ehe, wifi yangu huzo. Vipi, mbona mdogo wangu sijamuona?
Huyo sidhani kama atafika. Ni mkali huyo, yani mwenyewe nimeondoka bila kuaga. Sijaaga kwa kweli. Kuaga huwezi kuruhusiwa. Sijui kama atakuja.
Ah, shemeji yangu jamani kashindikana. Sasa yuko hivyo kwenye familia ndio mtata.
Ni mtata kweli kweli. Tena sio uongo, yani mtata. Unajua ni mtata. Ni wa ajabu kweli.
Masatu.
Naam kaka.
Naona sisi tuondoke.
Kaka, ndio mmefika sasa hivi afu muondoke tena? Lakini dada anarekebisha kule.
Sasa mnaondokaje jamani, mimi napika hapa. Yaani mnaona kabisa napika muondoke. Yaani wageni mmekuja mnaondoka bila kula. Kweli jamani? Ah, sio tabia nzuri.
Bei gani nyanya brother?
Hapa 300 200, hapa 100 100, hapa 150.
Hapa 300 200. Okay. Zamida mume wangu.
Eti Zamina mume wangu. Kwa duka hilo duka gani mke wangu muda wote huo?
Sigenge la pale mbele mume wangu.
Kwa Siku hizi mke wangu, mapata nafasi ya kwenda dukani basi matumia hiyo hiyo, si ndio?
Hapana mwanangu, mbona nifikiria hivyo?
Mimi ndio maana kila siku mke wangu twagombana, sitaki mashoga hapa nyumbani, sitaki marafiki zako hapa nyumbani. Sawa.
Sasa mume wangu shoga yangu anaingana vipi? Nilikuwa nimeenda gengeni kununua nyanya hizi hapa.
Hivi kweli mke wangu jinsi ulivyo kweli hivyo? Kwa mwanaume lijali kabisa, alikamilika. Akuona kabisa, akuangalia yani kabisa.
Mume wangu jamani, mbona nipenda kunifikiria vibaya?
Mke wangu hata mimi hapo siamini kiukweli. Yaani hapo siamini. Sasa tufanye jambo moja mke wangu, sawa? Tutoka hapa ili niamini kama kweli mke wangu umekuja. Hujafanya jambo baya. Basi twende kaukague ndani. Au mke wangu anataka nikukague hapa hapa?
Sio nikague kwa uniamini mume wangu.
Mke wangu mimi kwa mimi inakuwa ngumu.
Mume wangu nini? Nini? Nimetoka gengeni kuchukua nyanya.
Sawa, siwezi amini ya kirahisi rahisi jinsi wataka wewe yani. Twende kaukague bwana.
Basi ndio nikague.
Twende mke wangu. Watu kwa jambo jepesi tu. Yaani kirahisi.
Ukiendekeza gubu la mapenzi utagombana na marafiki, ndugu na majamaa, na utako
Mdogo wangu Masatu.
Naam brother.
Yue, nimekuita hapa
Ndio.
kuhusu Mpembe wa Kigoma.
Ndio kaka.
Mpembe wa Kigoma simuelewi kabisa. Kajitenga na sisi. Sawa?
Ndio kaka.
Na sina imani kama ishakuja hata kumuona mgonjwa.
Ni kweli kaka, unachozungumza ni kitu cha kweli kabisa. Na hivyo unavyoona, yeye ndo mtu wa kwanza mimi kumpa taarifa. Kiukweli blaza, Mpemba wa Kigoma kabadilika sana. Hajawahi kuja hata kumuona mgonjwa nyumbani. Hajawahi kufika hata siku moja. Mwezi sasa unakatika. Yeye ndo mtu wa kwanza mimi kumpa taarifa na sijui.
Nisikilize. Yule dogo kabadilika baada ya kuoa. Sasa sijaelewa. Kaoa alimasi, kaoa malikia au kaoa nini?
Mume wangu, shemeji, jamani, msimlaumu mtu bure. Msimlaumu mtu bure. Kwa ushauri wangu, ninaombeni muende kwake. Unaona? Kwa sababu yeye sio mjinga. Inawezekana ana tatizo jamani. Je, mnakalia tu hapo kulumbana, kumsema mtu? Unaona? Nendeni mkamfuatilie kwake. Inawezekana ana tatizo, yeye sio mjinga. Nyie ni ndugu wa damu. Hawezi kuwatupeni hivi hivi. Kuna kitu hapo.
Shemeji, wewe utambue unachokizungumza. Laiti kama ungelikuwa unajua unavyoambiwa kwamba mtu ni mtata, ni mtata haswa. Mtaani kila mmoja anamzungumzia yeye. Ipo siku utakuja kuamini kwamba ni mtata. Tuko hapa, utakuja kuamini shemeji.
Sasa Masatu,
Naam.
mimi naona utakuwa mjadala mkubwa sana. Sawa? Tutajadili sana kila tutapata ufumbuzi. Mimi ninachokiona hii tuliache kwanza.
Ndio.
Tutajua mbele itakuwaje.
gubu gubu.
Yo!
Karibu.
Karibu.
Asante za hapa.
Karibu sana. Nzuri.
Mimi nakuona siku hizi mambo sio mabaya, unazidi kunawiri.
Nawili wapi jamani, nipo kawaida mbona?
Unapendeza.
Haya, asante.
Yes, sasa nimekuja kumuona mgonjwa, sijui yupo.
Yupo ndani humu karibu.
Asante. Naona kuchota maji.
Nachota chota maji hapa. Nendeni hapo, mimi nachota tu maji hapa.
Haya, wifi yangu.
Mwali tuna nini tena hapa muda huu tena jamani? Maana mwaja bila taarifa yani.
Mpembe wa Kigoma, umekuwa bize sana na mambo yako. Mdogo wetu anauguliwa kule, hujaja kumuona. Alafu umejitenga sana na familia. Hivyo tukule katika kundi gani?
Kwa hiyo mie ndo daktari, Au mie nani sasa? Mpaka mwaja hapa malalamika, sijui ndugu yetu sijauguliwa, sijui hujajamuona. Mtu amuona hapo kimya basi uje ana mambo mengi ya kufanya, mambo ya msingi. Si mwanielewa?
Kaka, mimi ndo mtu wa kwanza kukupa taarifa. Nimekupigia simu mara nyingi sana. Wewe ulitaka taarifa ya namna gani kaka? Kumbuka wewe ni ndugu yetu lakini.
Watu wa kwanza sio tatizo wala sio sababu, si mwanielewa. Kama huyu aja nyumbani basi yatosha, yaani mpaka mie nifike. Ukimwona mtu akaa kimya, basi hujua ana vitu vingi vya msingi vya kufanya.
Nisikilize. Una vitu vingi vya kufanya?
Nina mambo mengi ya kufanya na hapa nyewe wanichelewesha ujue.
Nakuhitaji nyumbani baadaye tuonane.
Eh?
Nakuhitaji baadaye nyumbani tuonane.
Mimi ndio maliza kazi zangu nitakuja. Lakini mpaka ni watu wengine mimi nawashangaa kweli.
Shaambiwa na kaka uje nyumbani.
Twaje hapa tuharibiana siku tu. Mlango ni afunga bwana.
Gubu, gubu la Mpemba, gubu, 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 gubu la Mpemba, gubu. Ukiendekeza gubu la mapenzi utagombana na marafiki, ndugu na majamaa, na utakosa msaada panapohitajika msaada na uki